Bwana, tunao wadau wa mchezo wa soka hapa. Upande huu naye mwanangu wa mnyama Msimbazi, lakini upande huku kwa jezi tu unashuhudia kwamba huku ni upande wa wananchi mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Bwana, tunaanzia kwako Unyamani. Kisugu ameondoka muda sio mrefu hapa. Wenzenu wamecheza mechi kubwa na Augsburg ya Ujerumani. Nyinyi kama mnaona gere hivi, yani mmekuwa wakali, mnaizodoa, mnaidogosha kinoma noma. Nataka wewe uniambie mchezo ule kwako kama mshabiki wa klabu ya Simba, una nini cha kusema, umejifunza nini, umeona nini?
Kwanza nashukuru kwa mbele ya maiki. Mimi naitwa Isaac. Nataka niongelee hiyo mechi ambayo tumeiona juzi siku ya Jumamosi. Mechi ilikuwa nzuri. Tumeona wananchi wamecheza na timu kubwa kama jinsi ambavyo wanavyosema. Tumeona uwezo wao kulingana na mechi jinsi ilivyokuwa, na tumeona kwamba karibu dakika 20 nusu saa wao ndio waliitolea macho ile mechi.
Yanga unani?
Yanga walitolea macho ile mechi.
Walitolea macho ile mechi.
Wazungu naona wenzetu wanaocheza kwa kurelax, namna ambavyo walivyokuja na nguvu kubwa, unaona kabisa kwamba waliitaka mechi kuliko ambavyo wazungu walivyokuwa wamehitaji ile mechi, kutokana na aina ya timu waliokuwa wanafanya nini, wanacheza nao. Lakini yote kwa yote, kuna kitu nataka nikiweke sawa kwanza kuhusu mechi hiyo hiyo, kwa sababu inaonekana baada ya mechi kwamba wachezaji wa Augsburg walikwenda kuomba wachezaji wa Yanga jezi. Sawa, ni kitu ambacho tunaona ni kawaida. Sawa. Na leo inakuja inasemekana kwamba Simba ndio walikuwa wakati tunacheza na Sevilla, kwamba Simba tulienda kuomba jezi kwa wachezaji wa Sevilla, tofauti na Yanga ambavyo wachezaji wa Augsburg wao ndio wamekuja kuomba jezi. Hizi timu zote zinatoka Ulaya. Sevilla inatoka Ulaya, Augsburg inatoka Ulaya. Lakini kuna utofauti kati ya Augsburg na Sevilla. Tofauti huko mkubwa sana, ni sawa na mbingu na ardhi. Yaani ukichukua Sevilla ukaichukua Augsburg, yaani ni sawa na mbingu na ardhi. Kuna mashindano ambayo yanajumuisha timu katika bara la Ulaya. Sawa, eh? Kuna mashindano ambayo yanajumuisha, sio ligi, mashindano ambayo yanawajumuisha wao, lazima wakutane pindi unapopata nafasi kwenda katika mashindano. Leo ukizungumzia Augsburg, historia yake ukija kwenye Europa sidhani kama inaonekana. Lakini njoo kwa Sevilla. Sevilla tunakuja kucheza naye hapa 2019 kwenda 2020. Sevilla ndio bingwa wa Europa. Augsburg alikuwa wapi? Maana yake hakupata nafasi kuja kushiriki mashindano hayo. Tunacheza na Sevilla, Sevilla ndio bingwa wa Europa, ambapo mashindano haya hayambagui yule. Pindi utakapofanya vizuri kwenye ligi yako ndio utakuja huku. Lakini maana yake hakufanya vizuri kwenye ligi yake, ndio maana huko hafanyi hakuonekana. Kwa hiyo Simba kwenda kuomba jezi wachezaji wa Sevilla walikuwa wako sahihi, kwa sababu wanakwenda kucheza,
Kuomba jezi, kuomba selfie, kuomba viatu.
walikuwa wapo sahihi kwa sababu wanacheza na timu. Ukitoka klabu bingwa barani Ulaya ni shindano gani linafuata?
Shirikisho barani Ulaya.
Shirikisho barani Ulaya ambao ni nini?
Europa.
Europa. Kwa hiyo Simba walikuwa wako sahihi kwenda kuiomba wachezaji wa Simba kuomba viatu kina Salamba, kuomba jezi kwa wachezaji wa Sevilla, kwa sababu tulienda kucheza na bingwa wa Europa. Sawa, 19 20. Na nikuongezee, na hata ukienda msimu huu namba bado zinaongea. Sevilla kwenye ligi yake, alafu njoo Augsburg kwenye ligi yake. Augsburg kwenye ligi yake unamkuta yuko kwenye nafasi ya 11. Ukija Sevilla kwenye ligi yake unamkuta yuko kwenye nafasi ya 4. Brother, hata ukigugo utakuta. Watu waendelee kugugo kwa wakati tunaendelea kuongea. Yuko nafasi ya 4. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata kwenye ligi yake bado Sevilla ni bora. Kwa hiyo sisi tulicheza na timu ambayo ni bora katika bara la Ulaya, tulicheza na timu ambayo ni bingwa katika mashindano ya Europa, na ndio maana wachezaji wa Simba walienda kuomba jezi, kwa sababu walijua wanaenda kuomba jezi kwa wachezaji ambao timu ambayo ni bora katika bara la Ulaya. Sasa leo wachezaji wa Augsburg wako sahihi kwenda kuomba wachezaji wa Yanga jezi.
Wachezaji Yanga ni bora kuliko Augsburg, si ndio?
Ndio bora. Sisi tulikuwa tuko chini ukilinganisha na Sevilla, na ndio watu tulikuwa tuko sahihi kwenda kuomba jezi. Kwa hiyo hapo ndio tofauti inapoachanishwa kati ya Yanga na Augsburg, Sevilla na Simba. Si unanielewa?
Kwa maana rahisi kwamba wachezaji wa Simba wakiomba jezi kwa wachezaji wa Yanga ni sawa, eh?
Wachezaji wa
Wa Simba wakiomba jezi kwa wachezaji wa Yanga ni sawa, eh?
kitu ambacho hakiwezekani brother.
Tubaki kwenye mpira, achana mambo tano ya jadi.
Sasa
Tubaki kwenye mpira, si hapo hapo unazungumza viwango vizuri, nimekusema viwango kwamba Sevilla, wachezaji wa Sevilla walikuwa mabingwa wa Europa League, si ndio?
sawa sawa, tukirudi sasa watani wa jadi.
Si ndio?
Sahihi, sawa.
Wakacheza na klabu ya Simba ambayo imetoka kwenye robo finali barani Afrika, si ndio?
Sahihi, sawa.
Na wachezaji wa Simba kwa sababu ya kuzingatia ubora wa wachezaji wa Sevilla kina Ever Banega wakaenda wakaomba jezi, wakaomba viatu, wakapiga na selfie, si ndio?
Ni sahihi kabisa.
Kwa sasa hivi tarehe 8 Simba akiomba jezi kwa Yanga, yani akatoka yule Okejepha akaenda kwa Aziz Ki kuomba jezi, mtamchinja.
Kwa kuzingatia viwango.
Kwa tubaki kwenye viwango sawa, lakini nikirudi kwa tamaduni zetu za Simba na Yanga.
Tubaki kwenye viwango, sio kwenye utani. Ondoa tamaduni, tubaki kwenye mpira tu. Tubaki na dakika 90 za mchezo.
Sasa turudi kwa rekodi sawa. Turudi kwa rekodi. Maana yake tunakwenda kwa namba. Hebu naomba niambie katika mechi ya Simba na Yanga ni lini umeona kwamba wachezaji wanabadilishana jezi?
Oh, huo unaongea utamaduni.
Au tamaduni?
Nataka tuzungumze football. Football, ondoa mambo yako ya rangi za jezi zenu.
Tukija kwa football inawezekana.
Kwenye kwa inawezekana
Simba wakaja akaomba wachezaji wa Yanga wakaja wakaomba wachezaji wa Simba jezi.
inawezekana au akaenda tuko kwenye vigezo.
Vigezo.
Vigezo vya kwanza unaniambia kwamba Sevilla ni bingwa mara 4, bingwa kihistoria wa Europa League, si ndio?
Sawa.
Akacheza na Simba Dar es Salaam. Wachezaji wa Simba wakaenda kuomba jezi kwa kuzingatia vigezo vya ubora tu.
Sawa.
Na juzi Yanga na Augsburg, kwa kuzingatia vigezo hivyo wachezaji wa Augsburg kujua ni wadogo wakaenda kuomba jezi kwa kina Baka wa Yanga, si ndivyo?
Sawa.
Simba na Yanga, wachezaji wa Simba wakaenda kuomba jezi za kwa kuzingatia viwango hivyo hivyo vya ubora. Yanga ni bingwa wa ligi iliyopita. Yanga akacheza robo finali, si ndio? Wakaenda kuomba jezi kwa yani leo hii Shabalala akaenda kuomba jezi ya Chama. Ni vigezo kwa kivigezo, acha utani mpira.
Sasa na sawa, na kujibu kwa fakti. Augsburg na Yanga imetokea. Tumeona. Sawa eh? Sasa Simba na Sevilla, Simba na Yanga kuendea mechi tarehe 8 bado haijachezwa. Kwa hiyo tunaweka dhana kitu ambacho hakijatokea. Sasa tunaomba tusubiri mechi ya Simba na Yanga ichezwe tarehe 8, alafu tuone kati ya Simba na Yanga ni kipi kitatokea. Kwa hiyo Simba kwenda kuomba jezi au Yanga.
Kwa vigezo hata kabla ya mechi tayari Yanga kujua Simba, si ndio? Si bingwa, mbingwa, hawa si mabingwa wa ligi iliyopita.
Dhana. Dhana. Sawa, ni dhana. Tunazungumzia dhana, lakini tunazungumzia uhalisia ambao tumeona Augsburg na nani?
Na Yanga.
Na Yanga tumeona kwa macho kwamba wachezaji wameenda kuomba jezi watu wa nani wa Augsburg.
Au sio? Au sio?
Sasa tusizungumzie dhana, tuzungumzie uhalisia.
Tusubiri wale.
Lakini all in all, mechi tarehe 8 ndugu yangu. Mechi tarehe 8 sisi tunaitaka mechi. Sisi ndio tunaitaka mechi.
Simba mnaitaka mechi. Wao wanasema hivi washacheza michezo imeonekana dunia nzima imeona ubora wao.
Ngoja nikwambie. Kwani Simba na Yanga tunapoendea mechi tarehe 8, nani bingwa kombe hilo?
Wakombe lipi?
Kombe tunaoendea kucheza tarehe 8.
Ngao ya jamii, bingwa Simba.
Sawa, bingwa Simba. Kwa hiyo Simba ndio anauita Simba, maana yake anaenda kuitetea nini?
Ina nafasi yake ngao ya jamii.
Ya ngao ya jamii.
Sasa anakwenda kupambania kombe.
Yanga maana yake. Kwa hiyo tunapoenda kwenye shindano hilo nani underdog?
Yanga, lugha rahisi tu.
Yanga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunakwenda kutetea taji letu na ninakuhakikishia tunakwenda kulibeba taji letu kwa mara ya pili mfululizo. Ule ubao ule tunakwenda kuubeba mara ya pili mfululizo.
Kwa hiyo hili ndo taji lenu mmejichagulia.
Na yeye analitaka. Yeye mwenyewe analitaka. Kwa nini asikatae kwamba sishiriki? Asiende kucheza.
Gamondi akasema nataka ubingwa wa ligi kuu, nataka kwenda kimataifa afanye vizuri, akuja.
Kwa nini anaenda mechi hiyo sasa?
Sasa kikanuni ipo hii, labda ucheze.
Maana yake anahitaji kanuni. Kwani kwenye ligi hakuna kanuni? Kwenye ligi hakuna kanuni.
Kwa hiyo nyinyi mabingwa wa ngao jamii.
Sisi ndio kombe letu tumelichukua, ndio msimu uliopita.
Ndio kombe lenu, si ndio?
Kwani alikuwa nalo nani?
Haina Simba mpaka sasa.
Ngoja kwanza, kabla ya hapo tumelichukua Tanga. Kabla ya hapo alikuwa nalo nani?
Alikuwa mwenzenu.
Alikuwa nalo yeye. Kwa hiyo maana yake kumbe alikuwa analihitaji aendelee kulimaintain. Sasa sisi tumemnyang'anya.
Kabisa. Za muda. Bwana, huyu mwamba aliniambia kabla hajafika kwamba kuna kile nataka kukiweka kwenye mechi ya Augsburg na Yanga, na hicho kakiweka. Sitaki tena wewe ubaki hapa. Wewe tutakwenda kuongea mambo mengine kabisa.
Okay.
Tunaona usajili wa klabu ya Yanga mpaka ni kama unaelekea kukamilika.
Yes.
Sidhani kama kuna majina mengi yatakuja huko mbele. Tumeona wachezaji kimataifa walioingia na wa ndani walioingia. Kwa upande wa Malisa ameingia Boka, nafasi pale ya juu striker ameingia watu wawili Baleke pamoja na Dube. Lakini pia kaingia Clatous Chota Chama. Nataka unipe mtazamo wa jumla. Wewe ni mtu wa Yanga, wewe ni unaifahamu Yanga kwa vizuri. Unaiona nafasi ipi kwa wachezaji wapya kwenye kikosi cha Yanga? Wewe sio mwalimu najua, lakini una macho kutazama tu mpira na unamuona mchezaji wa Augsburg. Unaona wapi wachezaji wageni kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Gamondi?
Nashukuru kunipa nafasi hii. Kwanza ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha asubuhi ya leo. Tuko na afya njema. Tupo kwenye maskani yetu ya football kama kawaida. Nashukuru pia kwa swali zuri ambao umeniuliza japo sio mwalimu. Nafasi zipo. Kwa mfano mechi ya jana ambayo kama uliangalia ile, ameni juzi. Ukiangalia kama Duke Simano wa bwana, moja ya kijana ambaye kaonyesha uwezo mkubwa sana. Duke Abuya alivyokuwa anatamba pale, nilikuwa namfananisha kama na Michael Essien, kama unamkumbuka Chelsea. Umeelewa bwana. Kwa hiyo kwa haraka haraka, moja hiyo nafasi, lakini ya pili mbele kule
Wewe unaingia eneo gani wewe kwa unavyofikiri kwenye nafasi gani?
kiungo huyo.
Sasa Yanga msimu uliopita tunaijua.
Yes, yeah.
Yaani ukimuona huyu kwa namna anavyoperform unamuona anaenda kumchomoa nani au anaenda kuingia sehemu gani? Au anaanzia benchi?
Sasa hivi ni competition kwa sababu ukiangalia Yanga kila namba inagombaniwa. Sijui umenielewa? The way utakavyo approach mwalimu, kujituma kwako, jitihada yako ndio utapata nini? Utapata nafasi. Ukiangalia tuna viungo wengi, competition ni kubwa. Ukiangalia nafasi za backline pia ni competition. Umeelewa bwana? Ukiangalia kama mfano wa mechi ya juzi ile, waliotoka na walioingia.
Sisi umeona eh? Yaani ni competition brother. Kwa hiyo naiona Yanga mbali sana, mbali sana.
Umeona Yanga mbali
Umeona bwana, kuna kitu ulikuwa unamuuliza hapo ndugu yangu. Nirudie kidogo japokuwa na baba yangu Kisugu kuna hoja ulimbana vizuri sana, lakini mwisho wa siku amekimbia na watu walikuwa wanasikiliza wameelewa umemaanisha nini na ipi ni ukweli. Maana kwa sababu sifa ya mtu muongeaji mzuri anatakiwa na msikilizaji mzuri. Umembana kisheria amechopoka. Sijui umeelewa bwana. Leo hii kupeana jezi Augsburg kutupa sisi jezi. Ile ni timu kubwa. Wako juu kuliko sisi. Umenielewa bwana? Kitendo cha wao kuomba jezi kwa sisi na maana kuna kitu wamekiona. Na nani aliyeombwa jezi angaliwe? Max Nzengeli. Kipi alifanya? Kila mtu kakiona.
kwa bora sana.
Bwana mdogo anasaka every angle. Si umenielewa? Kila angle anacheza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu sisi na kutamba vile vile. Lakini pia ukamuuliza kitu kingine, hiyo jumla ya mabara ya nini, hesabu alizokupa wewe mwenyewe, yani hata akilini hazipo. Huyu hapa anaikubali Augsburg timu kubwa, lakini hapo hapo yeye anakubali anarudi nyuma. Sasa hao ndio watu wa Simba jinsi walivyo. Lakini mimi niseme kitu kimoja, usajili waliofanya Yanga tumefanya kama additional. Kwa sababu ukiangalia ni kikosi kile kile, nishasema hii lugha hii tunaongezea. Ukiangalia ni kama tumefanya additional sehemu hatari. Umeona bwana, nyongeza ya Chama, nyongeza ya Baleke, nyongeza ya Dube. Sijui umenielewa? Itakuja kuwa Yanga gani? Hapo hapo hao uone akili zao ni ndogo, bado wanaombea tarehe 8 ifike haraka.
Yaani wao ndio wanaombea tarehe 8 ifike haraka.
Hivi kweli? Hivi wanakuambia mtu hata tarehe 8 ifike leo.
Tarehe 8 si siku yao, tarehe 8 mwezi wa 8 ndio Simba Day miaka yao huaga ni tarehe 8.
Ndio yani Simba sasa wenye akili yao. Nisikilize shehe, Simba wenye akili yao wangeona bora waombe TFF isogezwe mbele kwa kikosi kile cha Yanga. Na jana dunia imeona, sio Tanzania tu. Dunia imeona juzi. Na ile mechi ya juzi watu wengi walikuwa wanaangalia sana watu wa Simba kuliko hata sisi wenyewe.
Kwa nini unafikiri?
Yaani wao ndio walikuwa wanaangalia tu Yanga iko vipi? Wao ndio walikuwa wanaangalia kwa makini kuliko hata sisi wenyewe tunavyojiangalia.
Baada ya kuangalia walisema nini? Uliokuwa nao karibu.
Ukikaa sana Simba wenye akili zao wanakuambia baba, tunaenda tu kwa kanuni, lakini kama kwa akili zetu tusingepeleka timu. Shehe ni tarehe 8 mwezi wa ngapi?
Kwa hiyo kina unasema wa 8.
Goli inaweza zikawa zaidi ya 8. Not my word. Tarehe 8 nakwambia 7 mechi mbili.
Inaongezeka moja za mwaka jana. Kutoka 7 mpaka 8.
Tarehe 8 mwezi wa goli inaweza zikawa zaidi ya 8. Anaenda kuzalilika mtu pale. Not my word nakwambia.
Wamejificha, unasikia wanasuka mipango, wanasuka mambo yao.
Wamejificha wapi? Nimemsikiliza mwalimu wao jana anasema tunacheza game dakika 65 40. Mimi sijamuelewa, ulielewa nini pale?
Sikuelewa pia.
Ukuelewa?
Nataka kusikilize wewe.
Nasoro ulielewa? Mwalimu anasema tunacheza dakika 65 40 55. Sasa what does it mean? Shehe, unayesuka kikosi tofauti na mtu alifanya batai yani. Yanga amefanya addition, yani kikosi kile kile kilichompiga 7 kimeweka nyongeza tu. Huyu huko anatafuta first 11 kusuka timu, backline, sijui baba.
Kwa hiyo
Tunaongea football ujue, sio kishabi kama Kisugu hapa.
una wasiwasi.
Anaenda kuzalilika mtu taifa hapo.
Sijiamini sana mzee.
She unajiamini kutokana na ulichonacho.
Hapa mjini.
Hata wewe unavyomtongoza mwanamke ukiwa na hela, unaona unavyojiamini.
Rebecca.
Ukiwa una
Ngoma ngumu. Unaangalia chini.
Kwa nini?
Hamna makoto. Kwa hiyo nyinyi mna maokoto.
Kocha wa Augsburg anakuambia ameangalia Yanga individual, speed ya wachezaji mmoja mmoja na kila kitu. She kaongea ukweli. Hapo ukikaa na hawa wameuka hivyo, she sio kila kitu nani, kuna muda wakati mwingine ukweli ukubali. Hata kiaina, sio kila jambo unalipinga. Wewe Yanga ile ya kuikosoa leo hii. Na ndo mshaiona tayari pale.
Na haijakolea bado chumvi ile.
Wenye akili tarehe 8 wanaomba ingesogeka mbele. Ingekuwa tarehe 18.
Nataka unipe tathmini ya goli la Jean Baleke Otos.
Gol la
Nyinyi mnasema ni Jumanne. Haya, tukae kwa J4. J4 Baleke ulivyomuona alichokifanya ile header, free header, na kwa mahitaji ya klabu ya Yanga kwenye msimu uliopita kwenye nafasi ya ushambuliaji ilikuwa haba sana.
yes.
Yanga imefunga magoli mengi, lakini eneo nyeti alikufunga magoli mengi, nikimaanisha nale namba 9. Ndio maana ametoka kina Guede ameingia Baleke na Prince Dube. J4 Baleke alivyo score na namna alivyocheza. Hebu niambie.
Lile goli ukiangalia ni goli la ki-professional, goli la ki-exposure, goli la kifundi, goli la striker mwenye weredi. Sijui umeelewa. Japokuwa Baleke ana shida moja, nafikiri tutamrekebisha. Unapomtaja striker sasa hivi kitaalamu, pata nafasi 3, umeelewa bana, kosa moja. Baleke anaweza akapata nafasi 6, umeelewa bana, akascore moja. Sasa kwa striker sasa hivi hiyo nafikiri mwalimu sasa atainania hiyo. Sasa goli alilolifunga jana ni goli la mtu mwenye uzoefu. Sisi bro tunacheza klabu bingwa sasa hivi. Klabu bingwa.
Ndio maana tumewachukua watu wenye uzoefu. Hatujafanya masiara. Sijui umeelewa. Sio shirikisho kombe la Maluza, klabu bingwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Baleke ni mtu ambaye anafunga magoli kwenye nyakati ngumu. Kijana wangu Dosa alikuwa ameelezea hapa msimu uliopita akafunga goli 10 na ngapi? 18. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni mtu ambaye sio wa kawaida.
Kwa hiyo yeye na Dube pale, na Dube aliingia ukamuona pia. Sasa unaona nini pale kwenye nafasi yenu ya mwisho ushambuliaji pale? Yaani Dube na Jean Otos Baleke J4.
Naona combination kali sana kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, nafasi zinagombaniwa. Kwa hiyo competition ya nafasi ya kupangwa nani apangwe ni wao wachezaji, lakini hiyo combination very nice, itatuletea tija sana katika
Kwa maana yake msimu ujao wananchi mtakuwa babaya sana.
bwana pabaya sana. Lakini target yetu kubwa, hawa target yetu wanaweza kucheza na sisi. Si target yetu kucheza na wakubwa. Umeona bwana, CAF Champions League na makombe mengine ya nani hiyo. Huyo Augsburg anamcheza anaenda kucheza na Leicester City. Mechi inayofuata, si ndio Nasoro?
Ndio.
Leicester City anakucheza naye.
Ya Uingereza ya England.
Alafu unakuja ya Uingereza. Yes. Alafu unakuja mtu anaongea kila rahisi tu nani Augsburg ndogo.